Baada ya kuniambia nikaribie kitandani, nilistaajabu sana, kwani Dicky nilikuwa namheshimu sana kama rafiki yangu. Kwa mbali nilianza kuona kama kuna dalili mbaya anataka kunifanyia. Ndipo kijasho chembamba kilivyoanza kunitoka, kwani kiukweli nilikuwa bado sijawahi kulala na mwanaume yeyote. Niliangaza macho yangu huku na kule, kisha nikamuuliza, zawadi gani ambayo haionekani mpaka kitandani? Baada ya kuambiwa hivyo, alinyanyuka kitandani hapo, ndipo nilipobakia na mshangao mkubwa kwa kile nilichokiona. Pensi yake kwa mbele ilivimba na kuchongoka ghafla, huku kwa ndani kukionekana kama kuna mpini wa kutwangia. Mama! Nilijisemea huku nikiwa bado nimesimama chumbani humo. Sorry, samahani. Sogea kidogo nikwambie jambo moja la siri, alitamka huku akishikilia pensi yake kwa mbele. Niambie, kwani mpaka nije hapo? Nilimuuliza. Hapana, ni siri, ndio maana nataka usogee kwa karibu. We sema tu. Niliguna huku mapigo ya moyo wangu yakienda mbio sana. Bebe, kiukweli nakupenda sana. Nipo tayari kwa lolote, hata kukausha bahari. Lakini unipatie penzi lako nami moyo wangu utapona. Siwezi kuishi wala kulala bila wewe. Please, kuomba sana, alitamka huku akiwa anavua vesti yake na kubakia kifua wazi. He, makubwa. Hii ndo zawadi ambayo umenitia chumbani humu. Na kuheshimu sana kama kaka yangu. Please, nakuomba unisamehe kwa hilo, nilimjibu, kisha nikataka kufungua kitasa cha mlango ili nichomoke chumbani humo, lakini ufunguo haukuwepo. Please, nimeumia sana moyo. Nilifanya kila kitu kwako. Nakuomba kwa leo nione hata paja lako tu. Nitaota hata kwa mwaka mzima. Niko vibaya sana, alitamka. Nikuulize kitu? Uliza mama. Kwanza una malengo gani na mimi? Nilimuuliza huku nikiwa nawaza kweli kweli. Malengo yangu ni kukufanya wewe uwe mke wa kipekee katika dunia hii, mke ambaye nitakukabidhi moyo wangu, mke ambaye nitakukabidhi nyongo na figo zangu, unizalie watoto waniite baba na wewe wakuite mama, alitamka huku akionekana kujikuna kwenye mpini wake ambao ulionekana kuvimba kadri muda ulipokuwa unasogea. Asante kwa hilo. Mola akipenda itakuwa hivyo, ila kwa sasa sitaki na siko tayari kuwa kwenye mahusiano na mtu yeyote, nilitamka. Mbona ulikuwa unaniambia unanipenda babe? Please, niko vibaya sana. Yaani siwezi kuishi kwa leo, na kwamba unistiri hata dakika 5 tu, alitamka. He, dakika 5 za kufanya nini? Nilimuuliza kwa mshangao huku nikijuta kwa nini nimekuja kwake. Nadhani ushaelewa hapo. Kitendo cha kuona tu mwili wangu wote umenisisimka. Umenisisimka sana kiasi kwamba nashindwa hata nisemeje. Please, nakuomba sana. Tabia yako sio nzuri, ndio maana nilikuwa sitaki kuja nyumbani kwako. Sasa hii ndo nini? Mimi kwa leo haiwezekani hata kidogo, yani haiwezekani, nilitamka kwa sauti. Kwa nini?
Shida nini kipenzi? Aliuliza kisha akataka kunikumbatia. Nipo kwenye siku zangu, lakini pia by the way, hata kama nisingekuwa kwenye siku zangu isingewezekana. Najiheshimu sana, najitunza sana, sipo tayari kufanya mapenzi mpaka nitakapoolewa. Nilimjibu. Please, nakuomba nionyeshe hata paja tu, roho yangu itatulia. Alitamka huku akiwa kama anahaha mithili ya kuku anayetaka kutaga. Nilibaki kushangaa kwa jinsi alivyogeuka, kwani sikuwahi kumtegemea kama ni mtu wa namna hiyo. Naomba nifungulie mlango niondoke, nitakuja siku nyingine, maana kuna wageni wanakuja kunitembelea. Baada ya kumwambia hivyo, alikaa kimya mithili ya bubu huku akinisogelea. Nilijaribu kusogea nyuma kinyume nyume, lakini mwishowe nilijikuta nimejishikiza kwenye ukuta, hali iliyomfanya Dicky alikumbatie kwa nguvu sana. Bebe, bebe, please, nakupenda, alitamka huku akianza kunishika kwenye maziwa yangu ambayo ndo kwanza yalikuwa yanaanza kukua yakiwa yamechongoka mithili ya yai. Baada ya kunishika nilisikia mshtuko mkali sana ambao sikuwahi kuupata. Nilianza kuhangaika ili nijinasue mikononi mwake, lakini alikuwa na nguvu. Ndipo nilipoamua kumtisha. Niache, niache, takupigia kelele kuwa unanibaka. Utafungwa miaka 30. Niache mimi. Nilitamka, lakini hakutaka kuniachilia, huku akiingiza mkono wake ndani ya blazia yangu. Ay, asalale. Je, nini kiliendelea? Msimuliaji wako naitwa AJ, mwandishi wako anaitwa Maclaudian. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Hadithi na Simulizi. Usikose sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri kabisa inaitwa MapenziYaKukomoana. Asante.